Mimi nimekuelewa Wajina, kwa sababu nikija kuangalia sasa hivi pia na zaidi ya miezi 2.5 sijaonana na mke wangu.
Sasa unaona miezi miwili na nusu.
Miwili na nusu, na nikimgusa tu hivi vifuti napigwa.
Alafu ndio maana kipindi hiki kila nikija pale ofisini yani nakuwa sikuelewi. Kumbe ulikuwa hii shida unajua. Sasa angalia kama ndio hivyo. Huyu miguuni.
Basi limeisha.
Eh?
Limeisha.
Simba. Sasa
Nitalifanyia kazi.
Tulianza kwa ahadi, mikono ndani ya mikono, lakini sauti zikawa kali, kila usiku ukawa mgongo, maneno yakawa sumu, nyumbani pakawa baridi, macho yakatazama chini, mapenzi yakaanza kufidi. Kila mmoja na hasira, kila mmoja na lake, siri kaanza kukua moyoni, kapita zake. Umemkwepa mwenzio mbele ya watu katabasamu, usiku ukaitwa jina na ukweli ukasogea karibu. Oh, dunia ya ndoa, umeshika pigo la kweli. Dunia ya ndoa, siri kafichua
Vipi, mbona umekata?
Si nimekata tu, kwani kuna tatizo?
Ulazima upo, si amepiga wewe?
Kwani kuna lazima wote wa kumpokelea saizi? Huoni nina kazi au?
Una kazi vipi? Chukua simu wewe mpigie.
Wewe kwani simu zako anakulazimishaga nani kupokea kwanza? Simu
Unaona jeuri eh? Chukua simu mpigie.
Kwani unataka umjue wewe nani?
Chukua simu hiyo mpigie, nataka nimjue huyo ni nani.
Simpigii na kazi, kwani uoni?
Mke wangu nitakutwanga.
Kwa hiyo shida yako kubwa umjue huyo anayepiga simu.
Weka loudspeaker. Weka loudspeaker.
Halo. Poa, naambia mpenzi wangu. Mimi niko poa, nashukuru. Kwema? Asante, na mimi nimekumisi pia. Hiyo kawaida tu. Eh, nipo nyumbani, kuna kikazi kidogo hapa namalizia. Yupo. Haya, poa, usijali. Poa, usijali. Tutaonana mpenzi wangu, hamna shida.
Yaani mke wangu imefikia hatua unanidharau namna hiyo, si ndio?
Hivi wewe mume wangu, upo timamu kweli? Yaani haya mambo umeanza mwenyewe mume wangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ndo namaliza. Unafikiri hivyo vya SMS vyako vya kipumbavu pumbavu vya kijingajinga na mwanamke wako sivionagi? Na vionaga kila siku, ila nakupotezea tu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo na mimi niache. Ulichokisikia ndo umekisikia. Wewe hii simu tu kidogo, tayari kijasho kinakutoka. Wewe si ndo umeanza? Sasa niachie na mimi nimalize, hebu nipishe kwanza.
Au sio? Yaani wewe, yaani anaongea na mwanaume mbele yangu. Ah ah. Oya wewe mke wangu.
ya ndani. Dunia ya ndoa, tujenge tena pole pole. Dunia ya ndoa, kuwa machozi na ukweli. Moyo unavunjika, dunia, siri kafichuka, dunia, dharau ikazidi.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
wewe ndo mwanamke pekee ninayekupenda katika dunia hii. Hakuna mwanamke yeyote zaidi yako.
Asante mume wangu. Nakupenda pia.
Kweli. Kuna wakati najiuliza.
Pita, mlango upo wazi.
Asante.
Sasa nini twende?
Karibuni, karibu ukae. Karibu.
Tumekaribia. Habari ya sasa hivi?
Safi tu kwema.
Habari yako?
Safi vipi?
Kwema.
Mume wangu, hivi unamfahamu huyu binti? Nakuuliza, unamfahamu huyu binti? Hauna majibu, si ndio? Neiba, unamfahamu? Nakuuliza, unamfahamu huyu? Unakumbuka nilishakukanya sana kuhusu mume wangu? Na nilishakufuata mara nyingi tu ili uachane na mume wangu. Au kutaka kunisikia na majibu ya jeuri kama yote. Wewe ndio umenifanya mimi nisiwe na amani na ndoa yangu. Sina raha na mume wangu. Kwa chochote, kwa lolote. Sijui umenielewa. Shida zake zote anamalizia kwako. Mimi ananiacha kama nilivyo. Mnajua nimepitia tabu kiasi gani kwa hiyo kipindi, kwa matendo yenu mliokuwa mnayafanya. Sasa basi, katika shida hizo zote nilizopitia, ndipo nilipopata maamuzi na mimi. Matatizo yangu yote nilikuwa namalizia kwa huyu.
Unasemaje? Ina maana kumbe huyu ndo yule ambaye ulikuwa unaongea naye kwenye simu mbele yangu, tena umeweka loudspeaker, si ndio? Sasa subiri.
Stop. Wewe. Sikia nikwambie kitu. Sihitaji uwe na jazba juu ya hili. Ndoa ni kitu chingine. Sasa una mkeo huyo mzuri tu. Vipi ufuate mke mwingine? Nilikuwa napoteza amani na mke wangu. Hivi mke wangu, wewe ulikuwa kunisaliti mimi kweli kutembea na wiki kigorogosi, ndio? Ulikuwa unakosa nini kwangu mimi? Nini ambacho ulikuwa unakosa? Halafu umesikia hili wewe unataka kuamaki. Amaki nini? Fanya unachotaka kukifanya basi. Fanya. Wewe si rijali, fanya. Hivi ulishindwa kutambua na kujiuliza kwamba huyo ni mke wa mtu? Na maana wewe kukwambia. Na unafahamu fika kabisa. Lakini haukujali hilo. Ukawa unambilisi unavyotaka na mke wangu wewe ukawa unabilisika vile ambavyo anavyotaka huyu. Kwa nini lakini?
Moyo unavunjika, dunia, siri kafichuka, dunia.
Unajua jinsi gani ambavyo nilikuwa najitengenezea samani katika maisha yangu? Unajua jinsi gani ambavyo nilikuwa nakuwa na maumivu mazito kwenye moyo wangu? Na unajua nini sababu yani ya kufanya vitu vibaya kwa huyu binti, pia hata kumkosea Mola wangu? Unajua nilikuwa na msimamo gani katika maisha yangu? Mke wangu umenikosea sana. Mapuya, hiki kitendo ambacho umekifanya sijakipenda kabisa. Na ndio maana huyu alivyoniambia fatana na mkeo njoo nyumbani. Mimi hata nimefanya hivi lakini sipolizaa, nilikuwa na msimamo, nampenda sana mke wangu, bali alikuwa ananisaliti mume wangu. Na ndio maana nikakubali kuja na huyu.
Naomba unisamehe. Nisamehe sana blaza. Nimekuelewa ulivyoongea. Nimefanya unyama sana. Mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Kiukweli nimekufanyia unyama sana. Nimekufanyia kitu ambacho sistahili kukufanyia. Leo
Mke wangu nazalilika. Mke wangu, mimi nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba sitorudia tena. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe sana.
Unaomba msamaha kutoka moyoni au ndo unaomba msamaha ili mradi tu?
Mke wangu, naomba msamaha kutoka moyoni kwangu. Sitorudia tena mke wangu, sitorudia tena. Nimekiri makosa yangu. Najua binadamu hatujakamilika. Sote tuna makosa. Lakini mkoseaji bora ni yule mwenye uwezo wa kukiri na kurudi kwa Mungu wake. Na mimi mke wangu nakuthibitishia kwamba siwezi kurudia tena kosa hili. Naomba unisamehe mke wangu. Tafadhali nakuomba.
Sawa. Mimi nimekusamehe mume wangu. Unajua nakupenda sana mume wangu. Na hivi vyote nilivyovifanya wewe ndio umenisababisha nifanye. Unakumbuka mume wangu, nimekukanya mara ngapi, nimekuelekeza mara ngapi kuhusu hili swala. Lakini bado haukutaka kunielewa. Umeona sasa kilichotokea? Au hivi ndio ulivyokuwa unataka?
Mume wangu, naomba nisamehe. Naila, naomba nisamehe mwanamke mwenzangu. Mume wangu, niko chini ya miguu yako, naomba nisamehe. Najua nimekosa.
Okay, sawa. Sitaki uendelee tena na kulalamika. Ila niseme tu hiki kitu kimeniumiza sana, kwa sababu najisikia uchungu. Mapue, naomba huu ni unyama, huo si ustaarabu na huu si ubinadamu. Kwani haya matendo wanafanya wanyama ambao wajitambui katika akili zao. Naomba tumalize hili swala, tusije tukaingiliana tena. Mimi nipo radhi kumsamehe mke wangu, nipo radhi kukusamehe wewe. Na ujinga kama huu wapo watu wengi sana wanaotumia, na wasije wakaendelea kuyafanya kama haya ambayo umeyafanya wewe au ameyafanya huyu. Hizi ni kanuni mbaya. Kwa hiyo niseme tu mimi nimwasamehe, wewe na amani katika ndoa yenu. Baki na mkeo na mimi nabaki na mke wangu.
Sawa.
Sina jingine la ziada. Mke wangu inuka tuondoke.
Sasa sauti zimeshuka chini, machozi yameosha hasira, wamekalia makosa yao na ukimya umeleta fikra. Si kila jeraha huacha kovu, si kila safari hufika mwisho. Mikono ikakutana tena kwa upole wa kuanza upya. Dunia, dunia,